Malik. Alhamdulillahi al-Malik baada an yufniya kulla malik. Alhamdulillahi al-Malik hina yunada aina al-maliku fayujabu al-kullu halaka walam yabqa illa man adara al-falaq. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa zid wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa rasuli sayyidi sanadil azim wa ala alihi wa ashabihi min yawmina hadha ila yawmi yajifu fihi al-ud. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah wa adami al-kibri ala ibadillah fi biladillah lianna rabbakum shadidul mihal. Salamun ala ahli al-quburi ad-dawaris sakatu ka'an lam yajlisu fil majalis wa lam ya'kulu min kulli latrubin wa yabis. Tawilul muna fiha kathirul wasawis. Ndugu zangu sote tuliohudhuria katika nyumba hii tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhana, kwenye hili jambo tukufu la kumtakia maghfira shekhe wetu, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhana, na pili namtakia rehma na amani na ziada kiongozi wa umma Nabii Muhammad. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu dhidi ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhana. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kufanya yale ambayo aliyotuamuru na kuacha kukatazika yale aliyotukataza. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, ikiwa mtu hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, taqallaba uriyana walau kana qasia, anabadilika kuwa uchi wa mnyama hata kama tunamuona amevaa nguo. Wa khairu libasi almar'i, vazi bora ambalo anatakiwa alivae mtu, taatu rabbi, ni kitendo cha kumtii Mola, kufuata utaratibu sahihi wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, hapana kheri kwa mtu ambaye yeye muda wote anamuasi Mungu na anaasi taratibu zote za Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, mkusanyiko wetu wa leo ni tumekusanyika kwa ajili ya kumwombea maghfira shekhe wetu aliyekuwa kiongozi wetu. Nukta hii ni pana, kwa dakika chache nilizopewa mimi naomba niguse tu nukta tatu. Mkusanyiko huu una faida kuu tatu. Faida ya kwanza, tumekusanyika kwa ajili ya kumwombea shekhe wetu, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna. Faida ya pili tunayopata, tumekuja sisi hapa sote mabwana kuja kupata baraka za mashekhe wetu. Mwenyezi Mungu ajalie baraka hizo tuzipate. Baraka ni nini? Baraka ni ziada ya neema itokayo kwa Mwenyezi Mungu Akapata mtu au ikafika baraka hiyo ikakipata kitu fulani, ndipo tunaita mtu yule ana baraka, akawa na mafanikio katika mambo yake yote.
Tumekuja kutaka baraka au kutafuta baraka kwa mashekhe zetu.
Tatu, na hii ndio nukta yangu, nitaomba dakika 7 mpaka 10 tu. Mashekhe, nitaongea na wanafunzi wenzangu. Lililotuleta hapa ni kwa ajili ya kutatuliwa shida zetu. Mkusanyiko kama huu mabwana, ukawa na shida, matatizo, tia nia, mweleze Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mkusanyiko huu, ya Rabbi nifanyie kadha, niondolee kadha, nijalie kadha. Wallahi Mwenyezi Mungu anafanya. Nikuombeni wanafunzi wenzangu, tunapokuwa katika mkusanyiko kama huu, si jambo la kudharau, si jambo la kuendelea kuchezea simu. Nikuombe, idha kunta fi amrin fakun fihi, unapokuwa katika jambo, hebu ingia katika hilo jambo inavyotakiwa. Leo tunaona watu tunakuwa mahala patukufu kama hapa, mkusanyiko mtukufu kama huu wenye baraka, lakini unaona mtu moyo wake uko kwingine, kiwiliwili chake na chenyewe kipo kwingine. Mtu anachezea simu, anaacha kuwa hadhiri katika jambo hili, anaacha kumweleza Mwenyezi Mungu shida zake. Nieleze hadithi moja ya Abi Musa al-Ashari, rawahu Tabarani fi mujamihi. Marra yawman Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma ashabi, Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam siku moja alisafiri na maswahaba zake. Wakati anarudi katika safari hiyo, marra ala arabiyin, alipitia kwa bedui mmoja alikuwa porini amejenga kibanda chake, akapiga kambi Nabii Muhammadin. Alipopiga kambi akapumzika kwa muda. Bedui yule faadhafahu bima yudhafu bihi dhaifu, akamfanyia ikramu Nabii Muhammadin kama vile ambavyo mgeni anavyotakiwa kukirimiwa. Mtume alikirimiwa sana kiasi kwamba Mtume alifurahi. Mtume aliipenda ikramu ya bedui yule. Anamuaga Mtume bedui yule anaondoka, alimwambia maneno, idha ji'ta almadinata fa'tina, ukijaliwa kuja katika mji wa Madina, hebu naomba uje kwetu, nitafute na ufike kwangu. Falam yalbas ayyama, bedui yule hakukaa muda mrefu sana, tamaki akafika katika mji wa Madina alipo Nabii Muhammadin, na tayari alikuwa na ahadi na Mtume Muhammad. Akamtafuta akenda mpaka kwa Mtume. Mtume naye akamfanyia kiramu, kumlipa kama ilivyo katika utaratibu wa imani yetu, atakaye kufanyia jema basi na wewe ufanyaje? Umlipe. Bedui amefanyiwa ikramu, naye anataka kuaga kurudi kwake. Mtume akamwambia, salni, niombe bedui, unataka nikupe nini? Bedui yule asiyoelewa thamani ya Nabii Muhammad, asiyoelewa thamani ya pale alipofika, kama leo ilivyo baadhi ya watu mahala patukufu hawatofautishi na kwenye mavijiwe vingine. Yani mtu yupo hapa haelewi ya kwamba hapa nifanye lipi, niombe lipi. Bedui alimwambia, as'aluka dabatan arkabuha ya Rasulullah, na kuomba unipatie mnyama ambaye nitakayekuwa nikimpanda. Mtume akawageukia maswahaba zake akawaambia, atuhu daba, mpeni mnyama.
Mtume hakutosha, alimpa nafasi ya pili bedui yule, akamwambia salni, niombe ewe bedui, nikupe nini? Bedui yule akamwambia ya Rasulullah, wa as'aluka jariyatan takhdumu biha ahli, na kuomba pia unipatie mjakazi atakaye namsaidia mke wangu kazi za pale nyumbani, kupika, kufagia na mambo mengine. Allahu akbar! Bedui, umepata fursa, umepewa chansi mbele ya Rasulullah, mahala mbele ya hadhara tukufu, unaomba vitu duni kama hivi. Mtume akampa nafasi ya tatu, akamwambia salni, niombe nikupe nini? Bedui akasema wa as'aluka kalban yahrusu biha ghanami, na kuomba pia unipatie na mbwa atakayekuwa anawalinda wanyama wangu ninapokuwa nachunga, lakini pia na usiku. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bedui, unamuomba mbwa Nabii Muhammadin. Mtume akasema atuhu, tafutieni mbwa huku aliko apewe. Anakumbuka ikramu na ihsani yake. Wakatafuta maswahaba kwa bwana mmoja alikuwa anaishi nje kidogo ya mji wa Madina, alikuwa na mbwa wengi sana, takriban karibu 60. Hadithi ni sahihi, rawahu Tabarani fi mu'jamihi. Bas, alipopewa nafasi tatu na kashindwa kuzitumia, bedui huyu yuko mbele ya Nabii Muhammadin, anamuomba mnyama wa kupanda, anamuomba mjakazi, anaomba umbwa kwa Nabii Muhammadin. Ni sawa leo upo mbele za tajiri mkubwa, tuchukulie mfano Bakhresa, anakuambia bwana, hebu nieleze shida yako, alafu namwambia naomba basikeli ya gia. Upo mbele ya rais wa nchi, anakuambia elezeni shida, alafu namwambia bwana, ninataka pikipiki, naomba niwezeshe pikipiki bodaboda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani upo kwa Dangote, alafu unamwambia kwamba tuna tatizo msikitini kwetu, maiki zinasumbua, tununulia maiki. Bedui, umeshindwa kutumia nafasi mbele ya Rasulullah, unaomba vitu duni kama hivi. Hujui ya kwamba akhera kuna maisha? Kwa nini usiwe kama maswahaba wengine waliokuwa wanachumia chansi kama hizi vizuri wanapokutana na Rasulullah? Sadi alimwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, niombee kwa Mwenyezi Mungu niwe mimi najibiwa dua. Sadi alikuwa anajibiwa dua mpaka alikuwa na jeraha lilomuua, analiamurisha jeraha, funga, nataka niende vitani, linafunga. Jeraha, nimerudi vitani sasa, pasuka, endelea na utaratibu wako wa kutoa damu na vitu gani, linapasuka. Jinsi alivyokuwa anajibiwa dua kwa sababu ya maombi ya kutumia nafasi vizuri mbele za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume mwisho akasema maneno, ajazta an takuna kaajuzi bani Israil, ewe bedui umeshindwa kuwa mfano wa bibi kikongwe aliyokuwa wa Bani Israil. Bibi kikongwe yule amekushinda bedui. Maswahaba wakapana hamu ya kutaka kumfahamu ni nani huyu bibi kikongwe wa Bani Israil. Wakamuuliza, ya Rasulullah, wa ma ajuzu Bani Israila, ni nani huyo bibi kikongwe wa Bani Israil? Mtume akawaambia kwamba ni bibi mmoja Nabiyullahi Musa alipotaka kuhama na Bani Israili kutoka mahala kwenda mahala pengine, sio ile moja kwa moja ya kumkimbia Firauni, hapana. Alikuwa anataka kuhama eneo kwenda eneo lingine. Dhalla tariqa, alipotea njia Musa na Bani Israili wapo naye. Mmoja kiongozi wa Bani Israili akamwambia, oh Musa, kuna kitu tunataka tukosee. Nabiyullahi Yusufu alichukua ahadi kwetu ya kwamba tunapotaka kuhama tuchukue mwili wake tuondoke nao. Hili naona ndio tatizo linalopelekea njia hatuioni na tunapotea. Nabiyullahi Musa akauliza, Iko wapi kaburi ya Yusufu mtume wa Mwenyezi Mungu? Wakajibu wale mabwana tena, wala yaarifuhu minna ahadun illa lajuzu, hakuna anaitambua kaburi hiyo kwa sasa yeyote isipokuwa amebaki bibi kikongwe huyu mmoja, wengine wote wamefariki. Mpaka mahala ambapo maji yanatuama yamelundikana mle kwenye dimbwi la maji, akawaambia kwamba inzifu, yaondosheni haya maji. Wakayatoa yale maji, akawaambia kwamba chimbeni hapo katikati. Wakachimba, wakauchukua mwili wa Nabiyullahi Yusufu wakaubeba, na ndipo wakafanikiwa kuhama, na njia ikaonekana yenye iliyo wazi, hawakupotea, wakenda wakahama kwenda kijiji kingine, lakini hapo hapo ndani ya Misri. Nukta yangu, wanafunzi wenzangu, tusije tukawa kama bedui huyu, tunapokuwa kwenye nafasi tukufu kama hizi tukaacha kuomba vitu vya maana, vitu vya thamani vya kutunufaisha. Eti wewe unaomba kwamba Mwenyezi Mungu nijalie, niwezeshe nipate simu ya tachi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuombe vitu vya maana, tuwe hadhiri kwenye sehemu kama hizi, sio za kufanyia mchezo. Tusije tukawa kama yule bedui, na badala yake tumuige bibi kikongwe huyu. Alipopata nafasi hakufanya kosa, aliitumia inavyotakiwa. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kunufaika kupitia baraka za mashekh zetu. Mwenyezi Mungu amghufirie shekh wetu Sheikh Ramadhani. Mwenyezi Mungu awaghufirie pia ndugu zetu wote waliotangulia mbele haki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khair.